Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuhudhurisheni nyoyo zetu, tumwekelee Mola wetu. Hatujui ni nani ambaye atatakabaliwa amina yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Allahi Musa alipomuomba na Nabii Allahi Ibrahim, Nabii Allahi Harun aliposema amin, Mwenyezi Mungu aliwaambia qad ujibat da'watukuma. Aliomba ni mmoja, lakini kwa kuwa kuna mwenzake amesema amin, ikabidi dua zao waambiwe mumeomba pamoja. Kwa hiyo haya tutakao kuyaomba, ikiwa wewe waona ni tatizo kwako au si tatizo, sema amin, tunahitajia amina yako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari. Waloharibikiwa na mambo, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi, Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Walodhulumiwa, Mwenyezi Mungu awarejeshee dhuluma zao. Walodhulumu, Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao, watubie katika ile dhulma walioidhulumu, warudishe dhulma walozidhulumu. Wasokuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto, Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wasokuwa na wake, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana, Mwenyezi Mungu awalainishe warejeane. Kadhalika wamezoteta, Mwenyezi Mungu awajalie awalainishe nyoyo zao wapatane. Bila ya kusahau, kuna rafiki yangu, ndugu yangu Muhammad Sharif, mwenyeji wangu wa Omani, amefiliwa na mamake. Ilikuwa lao si hii khutba ya Ijumaa, ingenibidi nisafiri niende Dar es Salaam, lakini inshallah Mwenyezi Mungu amrahamu yeye na maiti zetu wote na awape subra wakati kama hunu mgumu ambao kwamba kumkosa mama ni kitu kizito sana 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 katika maisha ya ulimwengu. Na wale ambao kwamba wazazi wao wako hai, Mwenyezi Mungu awape afya na aturuzuku kupata radhi zao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na hawa ambao kwamba ni sababu ya haya madarasa kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin. Mada tuliyoko nayo ni namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kufaulu kwa hunu umma. Jamanini, wewe angalia hawa viongozi tulionao. Humpati kiongozi akubaliwa na mtaa mmoja, mtaa tu, na pangine ni kabila moja, pangine cha muhimu zaidi ni dini moja. Manake hakuna kitu ambacho kwamba chaweza kuondosha kila kitu kama dini. Usisikie, dini ndio strong. Ikiwa dini haitoweza kukusanya, usisikie, hakuna kitu kingine chaweza kukusanya. Dini ndio yaweza kuwafanya watu wawe kitu kimoja kiuhakika. Sasa wewe angalia mtu tu, tushuke wa daraja ambayo ya kwanza MCA, utampata hata mtaani pengine ana mpinzani wake. Wa ile haingekuwa kuna MCA wawili, hakungekuwa kuna wenye kupigania. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kama kuweza kuzimiliki nyoyo. Na kuzimiliki nyoyo yatakiwa kitu istiab, kuweza kuenea, kujua hawa wana nini na wataka nini, hawa wana nini na wataka nini, na ni vipi nitaweza kuwapa hiyo nini, Na ni vipi nitaweza kuwavutia na hiyo nini? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifaulu kwa uhodari wa kuweza kwenda na watu, kwa uzuri wa kuweza kwenda na watu. Ndipo pale tukaizungumzia ile aya tukasema Mwenyezi Mungu alimwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum. Lakini sifa kubwa alokuwa nayo ambao kwamba wewe ukijiona una matatizo na watu jiangalie katika hizi sifa mbili. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Hakuna anayechukiwa, hakuna anayeepukwa ila mmoja katika sababu hizi mbili, ima ni fadhan au ni ghalidha alqalbi. Hakubali kuambiwa, hakubali kunasihiwa, hakubali kushauriwa, hakubali kulekezwa, hakubali kusikiliza. Ghalidha alqalbi. Kwanza wewe hukubali kutangamana na watu kwa tabaka tofauti. Wewe ni tajiri, rafiki yako matajiri tu, maskini huna nafasi na yeye. Maskini hawezi kukukubali. Wewe maskini hutaki kutangamana na watu ambayo kwamba si tabaka yako wewe. Lazima ukubali kila tabaka iwe yaweza kukaa na wewe. Sahlul manal, ni rahisi kupatikana, ni rahisi kuelezwa, ni rahisi mtu kukufikia. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsifu mumin alisema almu'minu alifun ma'luf. Mumin ni haraka kuzoea, ni haraka kuzoelewa. Wala khaira fi man la ya'laf wala yulaf. Usisikie, fanya utakalo kufanya, ikiwa huna mambo haya mawili huna khairi wewe, huna maana katika jamii. Fi man la ya'laf wala yulaf. Wewe huwezi kuwa rafiki ya mtu wala mtu hawezi kuwa rafiki yako. Kuna watu kwambia bwana, mimi sina rafiki, sipendi marafiki, siwezi kuwa na rafiki. Huna khairi. Tatizo la khaira, hakuna khairi kwa mtu huyo. Fi man la ya'laf wala yulaf, yataka uzoeleke. Kuna watu hata wa familia yake haijamzoea. Huwaje wewe familia yako ikutumia watu wanne? Hebu jaribu na nyinyi kusema naye. Sisi hata hatujui ni nani yule, haambiliki yule, hamsikilizi mtu yule, hakuna aweza kumwambia yule, hakuna aweza kumkurubia, utafikiri mvivi la moto. La haula, hii si sifa. Lakini nikwambie ujue ni wewe ni mtu wa aina gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikhtasamatil jannatu wan nar, pepo na moto ziligombana siku moja. Na ujue vita vao wapigania ni vyama viwili hivi, wapigania wapiga kura. Hivi vyama viwili wapigania wapiga kura, na wapiga kura ni nani? Ni nani? Sisi. Sema sisi, usinionekeze mimi. Sote hapa sisi ndio wenye kupiga kura, nitaka motoni, nitaka peponi. Maanake ni kura hii. Hii ni kura, kila mmoja kura yake unayo. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema manshaa falyumin, tia debe hili, wa manshaa tia debe hili, wewe mwenyewe chagua. Sasa pepo na moto ziligombana siku moja. Moto akamwambia pepo, akamwambia moto, tusiwe na haja ya vita, we tagua na mimi nitatagua, wewe wataka watu gani? Pepo ikasema fi dhuafa wal masakin, mimi nataka wale madhaifu, wale watu wasiokuwa na kibri, watu wasiokuwa na kujiona, na wale maskini, si maskini wa senti, maana kuna mwingine maskini jeuri. Maskini wa kibri, hana kibri. Maskini wa tabia mbaya, hana tabia mbaya. Huyu ndo maskini tumtakae. Lakini kuna watu maskini lakini hakuna ajionaye kama yeye, hakuna ajikuae kama yeye, hakuna ajigambao kama yeye. We maskini. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia katika watu watatu ambao Mwenyezi Mungu hawatowatizama siku ya Kiyama, mmoja alisema wa ailum mutakabbir, maskini na una kibri. Heu, maskini na kibri hicho, wewe mwenyewe walideni mtuzi kardha, kibri kibri ngao mwatie mwenye nacho.
Wewe huna kitu, basi angalau kuwa na tabia nzuri, kuwa na tawadhui, kuwa na unyenyekevu. Sasa pepo ikasema fiya dhuafau wal masakin, kila ule dhaifu asokuwa na tabia mbaya, dhaifu yani mutadhaif, ajiona ni mnyonge mbele ya Mwenyezi Mungu, ajiona si kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu kila ukija usijiangalie wewe ni nani kwa mwenzako, angalia wewe ni nani kwa Mola wako. Hicho ndo kipimo, hutopotea. Wewe unijui mimi? Mimi nakujua wewe. Awwaluka nutfa kadhira, mwanzo wako wewe ni maji machafu. Mtu hawezi kubeba maji yale ambayo huumbiwa akasema angalia mimi ni huyu. Waweza? Yakikuingia hujistiri usionekane. He, hoyo mwewe, uona aibu. Yakikutoka mbio utakimbilia tishu, kimbilia kitambara ufute. Ho wewe. Sababu huna thamani. Sasa usijiangalie wewe kwa mwenzako, angalia wewe kwa Mola wako. Utapata kipimo kizuri sana. Sasa ukishakujiangalia wewe kwa Mola wako utaona kweli mimi dhaifu, kweli mimi maskini, kweli mimi sina chochote, kweli mimi si lolote, kweli mimi sifai kujigamba, sifai kujiona, sifai kujitamba, kutamba. Kisha wal masakin, maskini, maskini wa tabia mbaya, tajiri wa tabia nzuri, maskini wa amali mbovu, tajiri wa amali nzuri. Na ndio Mtume swalla sallam katika dua yake alikuwa akisema Allahumma hini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Ya salam, we maskini usiwe babaiko, muhimu usiwe na kibri. Ujue Mtume ameomba kufufuliwa na wewe, hakusema ya salam. Angalieni ni dua jamani, hii dua Mtume angeomba Allahumma wajalie maskini katika mimi na wafufue pamoja na mimi. Kinyume, mimi nifufue katika nani? Maskini. Ya salam, unajua kuna tofauti. Kama Mtume aliomba sisi maskini, Mungu atujalie tuwe ni hao maskini waliotakiwa na pepo. Sema amin. Utaki wewe? Pengine ona ukiombe wasema uwe maskini, ona ustadhi taka tuwe maskini, tusiwe na senti, tusiwe na la. Si umaskini ono. Waweza kuwa wewe tajiri bilionia lakini ukawa maskini mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ukweli wallahu huwal ghaniyul hamid. Antumul fuqara, nyinyi mwamhitajia sana Mwenyezi Mungu. Ndio umaskini tutakao tuwe saa zote tumhitajia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume swalla sallam aomba Allahumma hini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Yani sio maskini wafufue na mimi, mimi unifufue na maskini. Ya salam, hutaki kufufuliwa, hutaki wewe hapo afufuliwe hapo Mtume na wewe uwe na wewe. Mungu atujalie tuwe na yeye, Mungu atujalie tuwe na yeye, Mungu atujalie tuwe na yeye. Wallahi ukifufuliwa na yeye wewe huna hisabu. Ukiwa utafufuliwa na yeye, nani atakuhesabu ukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Malaika gani atajaribu kuja kufanya hisabu wewe na wewe uko na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa leo road block yoyote ukiingia kwenye convoy ya sijui governor sijui nani, na wewe ufanya nini? Hupita, na ile kazi yake ni watu wasipite, lakini madamu uko na ambaye hupita na wewe pita. Kwa hiyo na wewe ukiona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna weza kukwambia hey, hey, simamisha, hey, uko na nani huyu? Mungu atujalie ya Rab, ya Rabbal alamin. Haya, moto naye kasema, haya wewe chama chako wataka watu gani wewe? Sema kullu juwadhin mustakbirin utullin mustakbirin, kullu juwadhin utullin mustakbirin. Anataka sifa tatu moto. Kila ule ambaye kwamba yeye shupavu, shupavu yake yani hataki kuambiwa yeye, hataki kusikiliza la mtu. Sio shupavu wa kufanya mambo, hataki kuambiwa jambo yeye, hataki kusikiliza la mtu yeye, amualo yeye ndio hilo hilo. He, wewe mtume wako ni nani? Kiongozi wako ni nani? Kiwa kiongozi wako aliambiwa wazi, akaambiwa washawiruhum fil amr, Shawiriana nao, manake wewe una akili kuwashinda wote, lakini shawiriana nao. Kubali kuelezewa, kubali kushauriwa, kubali kuambiwa. Washawiruhum fil amr. Utullin, na kwenye Qur'ani kule alitukana ule akaambiwa utullin ba'da dhalika, ndio ona sifa za motoni. Utullin tena wanazuoni atuambia mara nyingi sifa hii ya utulli ataka awe mtu ana tabia hii baadaye, baada dhalika. Si hilo tu kwamba manake mara nyingi mtu akiwa na tabia ya utul ni zanim, mtoto wa zinaa. Yaani kuipa mtoto wa zinaa na yona baba, sishike tabia hii. Ni utuli ni mtu gani? Utuli ni yule mtu ambaye kwamba yeye ajiona hakuna kama yeye, hakuna kama yeye, huyo ndiye utul. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana amekaa kwenye mkeka umemtoa alama. Akaulizwa, ya Rasulullah, wafalume wa Kisra na Kaisar hukaa kwenye furush, kwenye mazulia mazuri, kwenye nini? Akamwambia, mimi ni kijana wa binti wa hapa Maka, akulul qadida, nala misikita. Yua misikita? Misikita ni ile nyama ya kukausha. Manake leo kawaida nyama ya kukausha kwamba kama kwa lugha sasa hula papa, kwa sababu kitoweo cha papa ndo kitoweo rahisi, au sio? Si wadharau wale walio papa, lakini kitoweo cha papa hata mwingine huyo papa pia hawezi kumnunua, hungoja anayechoma naye akapatiliza harufu. Yani mimi hula papa, mimi hula kile kitoweo cha maskini. Subhanallah. Akulu alqadida, nala qadid, miskita. Subhanallah, huyu ni Mtume. Kwa nini? Kwa sababu si utul, si utul. Na ndio yule sahaba alipokuja akamwambia Rasulullah, mimi natoka sehemu za kina Kisra na Kaisar, nimeona jamaa kule wakiwasujudia wafalume wao, wewe wastahiki zaidi sijida, tukuheshimu. Yani sijida ya heshima, sijida ya heshima. Unajua sijida ya ibada hii ni kufru, sijida ya heshima ni haramu. Hapa lazima tutofautishe vitu viwili. Sijida ukimsujudia mtu kwa nia ya kumwabudu ni shirki, ukimsujudia mtu kwa nia ya kumheshimu ni haramu, madhambi, haifai. Na ndio usimuone mtu tu amesujudu kwamba angalia yule shirki ufanya mbele ya shekhe yake. Mwanzo muulize amefanya nini, ile sijida kwa ajili ya nini? Mwambie heshima yangu, mwambie la, haifai. Na ndio Mtume swalla sallam akasema, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Hii si heshima kwamba umeona wanaume. Lao ingekuwa heshima, sijida yafaa katika heshima, ningewaruhusu waume wanawake kuwaheshimu waume zao kwa kuwafanya nini? Kwa kuwasujudia. Wa ila Mtume angeamrisha shirki? La, lao ingekuwa yaruhusiwa kumuheshimu mtu kwa kumfanyia nini? Kwa kumsujudia. Fahamu maana watu wengine wallahi huya wakaifasiria mambo tu. Ile wale walitaka kwamba wamuheshimu, wakamwambia la, haifai heshima hiyo. Lakini ingekuwa yastahiki heshima kama hiyo, mimi ningewaambia wanawake wake wale waliolewa, haya, kila mke anayemheshimu mume wake amfanyie nini? Amsujudie. Kwamba na ndio ile sijida ya Mwenyezi Mungu kumwambia Adam, kumwambia malaika wamsujudie nani? Adam. Wa ila Mwenyezi Mungu atamrisha shirki. Ile sijida ya malaika kumsujudia Adam ni sijida ya nini? Heshima. Heshima, fahamu uzuri. Pale Mwenyezi Mungu aliruhusu kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuamrisha kitu chochote, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuamrisha maasi, hawezi kuamrisha shirki. Lakini baada ya hapo haifai tena mtu kumuheshimu, hata kama wamuheshimu vipi, haifai kumsujudia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kitu kikubwa alochokiweza kuufanya hunu umma umsikilize ni kujua kuamiliana na watu. Usiwe na sifa za motoni, utullin, kisha mustakbirin. Kibri nini?
Kuvaa nguo nzuri? La. Ni kuwa na gari nzuri? La. Ni kuwa na saa nzuri? La. Ni kuwa na simu nzuri? La. Manake masahaba walimuuliza, ya Rasulullah, inna ahadana, mmoja wetu apenda awe na kipando kizuri, apenda awe na nguo nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam zote hizi akasema la, hii sicho kibri. Alkibru batrul haqi wa ghamtun nas. Kibri ni kukataa ukweli. Ukijiona wewe ukiambiwa kweli hutaki. Mashekhe wamezidi siku hizi, hawaoni wa kuzungumza ila sisi. We angalia lile lizungumzwalo ni kweli si kweli, basi ukijiona wewe ukiambiwa kweli huwa umekuwa iye wewe, hicho kibri unacho. Hata kama huambiwa una kibri unacho. Alkibru batrul haqi, ni kukataa ukweli. Wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Mambo mawili, kataa ukweli na subhanallah, mwenye kuwa na moyo na la pili lazima. Ukidharau watu hukubali ukweli, ukiwa hukubali kweli umewadharau watu. Wa ila ungekubali, maana ya kukataa ukweli ni nini? Dharau tu. Lipi lingine? Wewe unaniambia mimi kama nani? Kwani wewe nani hufai kuambiwa? Niambie wewe nani hufai kuambiwa? Nena jibu utakalipi? Mimi nina kibri. Sawa. Ndio jibu lake. Mtu akwambia mimi sitaki kuambiwa. Wajua kwa nini hutaki kuambiwa? Una kibri. Na ukiwa na kibri ni alama kuwa wewe ushaingia kwenye chama cha upande gani? Wa motoni. Ushaingia. Hata kama waja msikitini, lakini chama chako wewe kijue. Kwa sababu Mtume swalla sallam atuambia la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri. Ukiwa na kibri hata kiduchu dhara, wajua dhara mtini ya tungu huwezi kumuona mpaka kwa zile mahitaji microscope, sio microscope zile kama darbini zile za kupimia choo, ndio waweza kumuona huyo dhara. Sasa ukawa nacho kile kibri kwenye moyo wako kama mfano wa hono, sahau pepo, jipangie labda pepo ile ya shela kule amu, lakini ikiwa ni ile ya Mungu usiitie sabuni. Kibri kibaya sana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na tabia ya ulaini, mpole, rahisi. Tukaelezea namna gani alipokuwa akiamiliana na watoto wadogo. Hawa watoto tulioelezea wakawa sana wamehusiana na yeye, ukasema si watoto wake, si wajukuu wake. Mtu upenda wajukuu wako, wewe wapenda wajukuu wako? Wewe wateza na watoto wako? Wewe watoto wako waweza kukushika ndevu kama simba? Waweza mtu akwambia bwana, nenda kanilete ndevu ya simba, waweza? Kuna watu wengine nao tabia yao kama hiyo, hawagusiki kidevu. Hasikiliza watoto ambao si wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anas bin Malik, huyu ni mtoto aliletwa kwa Mtume alipokuja Madina, mtoto mdogo. Mama yake akamwambia, ya Rasulullah, huyu mtoto wangu hodari na hodari kuandika, yani ana akili na ni hodari kuandika, atakusaidia kutumikie tumikie. Anas alikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Alibahatika sana huyo Anas, bahati yake akawa yuamtumikia Mtume miaka 10 aloishi Mtume Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Madina miaka 10. Miaka mingine yote 63, miaka 50 Mtume alimaliza Maka. Miaka 53 alimaliza Maka, 10 ndo aliketi Madina. Sasa hii miaka 10 aliyoketi Madina yote Anas alimtumikia. Hasikiliza. Huyo Anas mamake alikiitwa Ummu Sulaim binti Milhan bin Khalid bin Zaid bin Haram au bin Hiram. Huyu alimtumikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na alibahatika hata safarini, Mtume akisafiri humtukua huyu kijana. Ndio ukasikia kuna vijana wengine wamelelewa na shekhe fulani, wamelelewa na shekhe fulani, wameitukua hii kwa Mtume. Ikiwa kuna wengine walikosea ni wao, lakini hii ilikuweko huyu kijana kutarajia kuwa atapata malezi mema, kutarajia atapata malezi bora. Anas bin Malik asema kitu cha kwanza Mtume swalla sallam Akawa hamuiti kwa jina lake, akampa jina la kunia. Waarabu wana vitu viwili, wana lakab na kunia. Kunia ni wewe kuitwa babake fulani, Bu Fahim, Bu Mahmud, Bu Ali, Bu Murad, namna hiyo. Yani ule mtoto wako wa kwanza wewe ukaitwa nao, na mama ukasikia Ummu Hani, yani mamake Hani, Ummu Milhan, Ummu Sulaim, manake ana mtoto ankulu wa Sulaim. Sasa huyu ni mtoto mdogo. Kawaida kunia likipewa mtu, kunia ni jina lolote lianzao kwa abin au ummin, abu fulan au ummu fulan, hii ndo kunia. Lakab ni jina lolote ima lenye kuhisisha sifa au tusi. Mathalan Izudin. Izudin si name, Izudin si jina, Izudin ni lakab. Ukimsikia mtu kula Izudin, jua ana jina lake, litafute sasa. Sasa mimi ni Izudin, sasa tafuta jina langu. Izudin, Salahuddin, Shamsuddin. Yani jina lolote linao kupa hisia ni sifa, sifa ya kitu chochote au tusi. Kama Waarabu walikuwa wakipenda amfunaka, mtu huitwa amfunaka, pua ya ngamia. Nani taabata sharran, walikuwa ni wanayo wale maina. Kama sisi tutamsikia mtu pengine mtu wankuliwa akaitwa kigoda. Kigoda kile kibao cha kukalia. Mtu aitwe mathalan tusitaje majina ya watu tena wakaona, ha? Au mtu kuliwe zuka namna hiyo. Zuka yani ni mtu juha. Sisi kule kwetu huitwa mzuka. Sasa mzuka ni ule mzuka mwenyewe, kitendo ni hili zuka nalo juu juu. Si kuna watu wankula juu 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 juu, ni mtu ambaye kwamba hafahamu. Yako majina ambayo watu sasa, kuna watu miskini waliitwa kuanzia ujanani, au jitwa. Msikie mtu ankula jitwa, hela jitwa nsifa, umefahamu ha? Hiyo wengine itwa jitwa, wengine kitwa, wengine utategemea na pale mahala kiji, ndo hivyo mashikio. Hii yote yaitwa ni lakab. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikimuita huyu Abu Hamza, Anas akiitwa akijulikana kwa Abu Hamza, mtoto mdogo hajazaa, lakini kama kumuonesha kwamba wewe wastahiki jina kubwa. Na hapa si makosa na wewe una mtoto wako kuanzia mdogo ukamwita wewe ukampa Abu fulani. Yo, watu wazima sisi huitana hivi hivi. Mtu mzima utasikia mtu muita mtu mzima hivi hivi, nyeri nyeri, he, ngao muite Abu Murad, muite mtu jina ni uzuri. Kadhalika Anas asema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ahsani nasi khalqan wa khuluqa, nilikuwa na tabia nzuri na umbo lake zuri. Fa arsalani yawman lihajatin, siku moja alinitumiliza mimi, akanituma yani kama sisi tutumavyo watoto, hey, nenda hapo kwa Meru niletee nini, nenda sijui kwa. Sasa mtume naye akamtumiliza Anas, nenda mahala fulani. Fakultu wallahi la adhhabu wa fi nafsi an adhhaba lima amarani Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anas akasema, leo nimeagana na watu mimi wenzangu kwenda kuteza, sitokwenda, lakini sitokwenda vipi na mtume amenituma, nitakwenda. Asema Anas, fakharajtu hata amurra ala sibyan wa hum yal'abuna fi suq, nikatoka nikakuta watoto uteza sokoni, falaibtu mahum, na mimi nikateza nao, siona kijana na pengine zingine mtoto hata hakupanga kucheza, lakini gololi imemjia mguuni akaichukua. Haya, hebu cheza naye. Akiteza akafikia pale mahala pake tu, hodari wewe, bahati nasibu tu, nipe tena. Bahati, akasahau kama mimi nimetumwa. Ametumwa na nani? Ametumwa na nani? Ametumwa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana mmepambana na watoto wenzake, mmesahau. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Muda umepita, huyu kijana ni vipi? Sije kama ametokea lolote. Akatoka. Kama mimi na wewe mwanzo tungetafuta bati li wapi? Unajua bati kikoto au bakora au fimbo au ule mipira Kimasai. Pumbavu ili jana ili ndo tabia yake ili. Utoke nao sasa, na ile pressure ishapanda hapa, husikii jambo wewe. Mtume swalla sallam akatoka, akifika muona Anas amezunguka upande hono, yeye yuaja kwa nyuma, yuacheza na wenzake. Mtume swalla sallam akaja akamfinika kwenye macho. Anas kuguswa tu akajua, alikuwa avijua vidole vya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ajua ulaini wa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na tabia, alikuwa kwa maumbile yake vidole vyake vimejaa nyama, alafu laini mabofu mabofu namna hii. Lakini akikupa mkono akikushika utajua umeshikwa na mtu. Na katika tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimsalimia mtu mpaka umwate yeye. Hana ile tabia. Akikupa mkono hakuachi mpaka uache wewe. Unajua ile mtu kumpa mkono namna nini? Hasa kama siku hizi za corona kuna kamwe kupeana, mtu akikuona tumekuwa kama kina Bagwani namaste. Leo nimetumiwa clip madaktari wa Amerika ya leo, madaktari wa Amerika wasema haya, waelezea corona hizi symptoms sijui nini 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 kizungu, lakini nilolishika asema haina haja ya social distance, haina haja ya mask, lakini hami nawaelezea tu, polisi hayajui hayo shauri yako. Manake hakuna watu waombao mambo ya kuvaa mask yaendelee kama polisi. Hakuna. Sisikie huomba hivi, hakuna tangazo baya kwa wao kama wakisikia limetangazwa si lazima tena kuvaa maski. Ah, miskini kama mvuvi kumkataza kwenda kuvua. Inshallah Mungu atatoa afu inshallah. Wallahi wametoa klipu, ukishakuisikia wewe huiogopi tena corona. Tamani ningekuwa naweza nikawasambazia nyote, lakini mtaamini. Sasa tatizo utakuta hawa madaktari tena maprofessional wote kwanza wamekaa, hakuna social distance, wote wamekaa. Pili utakuja kukuta tena na madaktari wengine nao kukwambia sijui nini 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 nini. Hata mimi nimeituma hiyo klipu kwa chama cha maimamu wa Mombasa, hichi chama chetu cha kawauliza hawa huinenea tu maneno, manake nyinyi mashekhe utuambia muhimu kuswali social distance. Hao nena hakuna umuhimu wa social distance, hakuna umuhimu wa kuvaa mask. Sasa ni hawa huinenea wasoyayua au sisi? Maana hawa madaktari hoyo wazungumzao ndiye mkubwa wa madaktari, chama cha madaktari. Ingekuwa na tunataka tuyue wasokuwa Waislamu hucha zaidi kufa kushinda sisi, ingawa siku hizi wana Waislamu nao wamekuwa hucha mno. Hatutamani kukutana na Mola wetu sisi, hatutamani kwenda kupambana na Mola wetu, hatutamani pepo, lakini tumekuwa sisi hucha zaidi hata kushinda wao. Sasa wao waiwa zaidi haya maradhi kama huwa sana, lakini watutoa sisi hofu. Wewe utakuwa upewe hadithi upewe na aya, Shekhe fulani kanena, haketi una uoga, utakufa na uoga baba. Ishi bibasata kwa raha, ikija wakati wako utakwenda tu. Yaani kuitia dhiki. Kama ni wasia toa mapema, lakini uikoseshe raha. Watu wamekuwa hawali kwa raha, watu la. Alhasil, Mtume SAW sallam akamshika ule Anas, Anas akawa yuagaagaa kwenye matumbo ya Mtume SAW sallam. Mtume SAW sallam akamuuliza, ya Anas, aina uswati, mimi nimekutuma, uko wapi utumwa wangu? Akamwambia Rasulullah. Mtume akamwambia, yani nimeelewa, maanake hana haja kumwambia kwamba nimesahau, umeona nimepambana na wendani wangu uteza. Asema fama kaharani Rasul sallallahu alaihi wasallam, hakunambia vipi mimi nimekutuma wewe, so uko mambo gani hayo umefanya? Hakunambia lolote, akanishiria haya, nenda. Tusalie Mtume. Wewe weza ukamtuma mwanao tena baadaye kusahau na lile ukaanza kumwambia ndio tabia yako, jana bovu, jana korofi, jana halina tabia, tabaki hivyo hivyo na wewe. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dua ya mzazi jamanini, watoto wengi wallahi wateseka kwa dua za wazazi. Badala mzazi, Mungu atakuongoza na wewe mwanangu, Mungu atakusuluhisha, Mungu atakuondolea ukorofi, Mungu atakuondolea ubaya, Mungu atakuondolea sahau. Utabakia uyao na ukorofi wako mpaka kufa. La haula. Kisha shekhe, mtoto wangu sijui ampata nini, ampata dua yako. Sasa dua yako wewe makubuli, dua ya shekhe sasa mkujaribu shekhe hapo, jaribu shekhe aliye, kisha utene shekhe pia, shekhe anamuombea, Shekhe Izudin anamuombea sana, lakini mpaka sasa haijaja kabuli. Dua yako nzito, dua ya mzazi ni nzito kushinda dua ya Shekhe Izudin. Jaribu kumwombea mtoto wako dua njema. Anas asema fanadhartu ilayhi, mimi nikamtazama Mtume wa huwa yadhhak. Yani mimi nimesahau, Mtume amekuja amenikuta, mkimwangalia yanicheka, yani kama sijafanya sijakosea lolote. Ni kuelewa kwamba huyu ni mtoto, hawezi kusahau ila ni utoto umemshika. Sasa wewe fikiria mtoto kama huyu kweli ataweza kukusahau wewe? Lazima akupende, lazima akuheshimu, lazima akutukuze. Lakini wewe pale ukija pige kofi, hata hakuna kurukuu, moyo kwa moyo mpaka sijida. Mtoto lazima atakuwa ana kila akikuona. Kuna watoto jamanini majumbani wakiitwa na babake fulani, naam, yani hata ile naamu aogopa, maana yake ayua sijui bismillah, atasoma ndia nzima yeye ndio chumbani kwa babake, lakini hutetema. Kwa nini tuishi namna hii? Kwa nini tukae namna hii? Tatizo hatujamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas asema, qala Anas, wallahi laqad khadamtuhu 9 sinin ma alimtuhu qala li shay'in sana'tuhu lima fa'alta kadha. Mimi nimemtumikia miaka 9, sijui kwamba kuna siku nimekosea jambo akaniambia kwa nini umefanya hili, au li shay'in taraktuhu hal fa'alta kadha wa kadha, au kitu sikukifanya kwa nini hukufanya? Bali angenambia lau fa'alta kadha lakana ahsan, mwanangu, lau ungevaa suruali ndefu ingekuwa bora. Hey, nguo gani hiyo? Mwanangu, ungevaa suruali ndefu ingependeza. Wajua, niwape kitu kimoja, hakuna kitu kwa watoto kama sitaki. Jaribu usimwambie mtoto wako sitaki kabisa. Bata kwenda kuoga baharini usimwambie sitaki. Mwambie wata siku ingine. Si ndio hiyo hiyo? Si ndio hiyo hiyo? Ba nitakwenda sinema. Sio kwa sasa. Mando pale manake pale hatakufahamu, mweleze sinema ifai, sinema yeye ataka, sio kwa leo, sio kwa leo. Kisha baadaye wajua unapomwambia sio kwa leo, sio kwa sasa, si sasa hivi, ye hajui kama wewe hutaki, ajua kwamba leo haitakiwi. Lakini ile umwambia hapo sitaki, hakwambii tena siku ya pili jambo. Utasema wata mimi nende liwalo na liwe. Lakini baada kwenda kuogelea, baada twenda swimming pool, baada kwenda trip, sitaki. Au babangu kila kitu hataki, fadhali mimi nende bwana, simwambii tena. Nataka kwenda trip, la, si kwa leo. Basi si kwa leo. Usimuelezee sababu. Akikuuliza ndo wewe muelezee. Usiwe haraka wewe kumuelezea sababu, maana ukimuelezea sababu na yeye atajenga hoja. Ah, lakini baba kuna wadogo zaidi yangu mimi wenda. Akikuelezea mwambie, wajua bahari siku hizi upepo mwingi, maji si mazuri, maji makali, bamvua. Muelezee kitu ambacho kwamba cha kufungamana na bahari. Pia tujifundishe tabia hii aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa watoto, kupenda kuwaombea dua. Unajua sisi, mimi nimewahi kuzungumza hapa na leo nitauliza hapa, nataka tuwe na ushujaa kujibu. Ni nani katika sisi akumbuka alifanya jambo babake akamwambia anyoshe mkono? Mmoja tu. Udogoni ulifanya jambo babako akakwambia mashallah, po mwanangu, mabruk. Hakuna. Unaona? Fadhali tuwe wa kweli. Mbona kuinua mkono? Lakini sote hapa tuna kumbukumbu. We, hiyo tupo umeiona hapo ndani ya friji? Umemwatia nani boy wako hapa asirudishe?
Arudisha hapo. Ukikosea lawama hapo hapo. Lakini ukipata, yani wewe umekunwa maji, umetoa tupa frijini, ukanwa maji, ukaenda ukachukua glasi, kisha ile tupa ukaifunga vizuri, ukairudisha frijini, ilikuwa yastahiki baba akwambie mashallah mwanangu, hebu njoo. Mwah. Good. Nga tujue mazuri pia yastahiki kufanya nini? Kusifiwa na kupongezwa. Muate afeli usikie balaa. Umeona? Umeona? Lakini akifaulu umpongeze na umsifu tena kila wakati, kila wakati. Mashallah, mara yenu umenifurahisha mwanangu. Yaani sisi hatuna kumbukumbu za kupongezwa na watoto wetu na wazazi wetu. La, Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam kinyume. Ukifanya zuri takuombea dua, atakupongeza, atakusifu. Neema al-abdu Suhaib. Unaona? Hadithi ziko tele Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuwapongeza watu kwa kufanya mazuri. Sasa Anas bin Malik asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuniombea dua mimi. Asema siku moja alikuja nyumbani kwetu. Anas siku hiyo amekwenda kwao. Alipokuja akamkuta Anas yuko yeye na mamake na khalati yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akaomba tuswali wakati sio wa swala, lakini akataka waswali, wakaswali. Asema baada Anas alikuwa amemweka upande wa kulia, wanawake wakasimama nyuma. Na hii ndio uzuri, ukiswali na mwanamume mmoja atakasimama upande wako wa kulia. Asema alipomaliza, thumma daa lana ahla albayti bikulli khairin min khairi dunya wal akhirah, akatuombea dua sote mwanzo. Umekwenda kwa watu waombee dua, sio umekwenda ukitoka tu haya kwa hereni. Mungu awabarikie, Mungu awape amani, Mungu awape salama. Hii ndio itakiwao. Tena pengine watu wamekupa na juice, pengine watu wamekununulia na soda, wenyewe pengine alikuwa senti hawana, wamekusuru kusuru wakakuletea na soda, wewe ukitoka haya kwa hereni, hela waombee dua. Anena kisha akamzungumkia Ummu Sulaim mamake Anas, akamwambia Rasulullah, huwaidamak, kitumishi chako nacho hicho, yani Anas. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akaniombea mimi akasema, Allahumma akthir malahu, e Mola ukimpa mali mpe mengi, wa waladahu, ukimpa watoto mpe watoto wengi, wabarik lahu fihi, na umbarikie katika hawa watoto. Anas alipokufa watoto wake na wajukuu zaidi ya 120. Alikuwa na mtaa huyo, watoto na wajukuu zaidi ya 120. Dua ya Mtume, fanya machezo wewe, kuzapata nkupi hapo. Dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpe mali mingi, mpe na watoto wengi na umbarikie. Ona, muhimu si kuwa na wingi jamanini, muhimu si wingi, muhimu ni nini? Baraka. Baraka, hakuna kitu kama baraka. Ndio ukaona mitume walikuwa wakielezea wajaalani mubarakan aina ma kuntu, hakuna kitu kama baraka. Na ndio ukaona Mtume swalla sallam kila siku alikiomba, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa huda. Kila siku ataka baraka ya siku. Yonena Juma mubaraka haifai. Mtume hata Sunday akinena baraka, hata Sunday mubaraka yafaa. He jamanini, kitu kubarikiwa ni kuwa hakikufanywa makosa. Chochote ambacho hakuna maasi ndani yake hicho kimebarikiwa. Sasa siku ya kumswalia Mtume, siku hiyo haina baraka. Siku tunatakiwa tukithiri kumswalia Mtume haiyawa na baraka. Taka siku gani wewe tena iwe na baraka kama haifai Juma mubaraka? Kuna watu hawajui Juma mpaka waone message, leo Juma napata Juma mubaraka. Wewe unena haifai, Mtume hakunena. Akhi, kuna mambo mengine hata kilogic hayakubaliani. Tutakwendani kweli kwa Mtume amenena, Mtume hakunena, Mtume hatutoyaweza. Mtume amenena hilo dua sa Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa huda. Kwa hiyo siku yoyote wewe hujamuasi Mwenyezi Mungu, hiyo ni siku ina baraka. Haya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pengine tutanena huyu Anas ni mtumishi wake. Anas alikuwa na ndugu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikicheza naye na ni mdogo, hata hajamaliza kuacha kunyonya, lakini alikuwa na kijindege kidogo akikiita Umair. Ndugu yake akiitwa Umair. Alikuwa na ndege akimuita Nughair, ndege wake akimuita Nughair, akipenda sana kucheza naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo akamuona kile kindege kimekufa, ule kijana ana huzuni, akamwambia ya Aba Umair, madha faala Nughair, kijuni kiko wapi? Kimekuwa vipi? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwacha kusema mtoto mdogo tu amefiliwa na ndege naye basi basi. Bado hata mtoto mdogo alikijua namna ya kumpumbaza. Amefiliwa miskini, amemzoea ndege. Na hapa tupata mafunzo kwamba yafaa watoto kucheza cheza machezo ambayo kwamba si makosa. Mtoto kuwa na njiwa, mtoto kuwa na kuku wake, mtoto sipijanishe tu kuku, mtoto kuwa na sungura, mtoto kuwa na tumbiri, mtoto kuwa na, yani maadamu kile kitu si makosa, yafaa kisharia. Pia wewe mzazi yafaa kumpa pesa kununua kitu ambacho kwamba si makosa kisharia. Maana utampata wapi huo njiwa bila kumnunua? Maanake mpe pesa akanunua. Naona wakati umeenda sana, nilikuwa na lakini tummalize huyo. Hawa ni watoto wa kiume. Tuangalie mtoto Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa na watoto wa kike. Abu Qatada atuambia, bainama nahnu fil masjidi julusun, tumekaa msikitini, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alitujia sisi. Yahmilu Umamata binti al-As. Umama huyu ni mjukuu wa Mtume kupitia binti yake Zainab binti Rasul, alikiitwa Umama. Na mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta Waarabu hawapendi watoto wa kike. Huyu Qatada atuambia Mtume akaja na mtoto wa kike ndani ya msikiti. Manake sio usione makosa kuja na mtoto wako msikitini. Na hata tukasema nini, wewe wenye misikiti kwamba wewe hatutakuletea watoto, la, si makosa kuja na watoto msikitini. Hasikiliza kubwa zaidi. Wa ummuha Zainab binti Rasul sallam wa hiya sabiya, naye ni kijana mdogo, yahmiluha ala atiqihi, amembeba kwenye mabega yake, yani amemweka hapa binti kijana mtoto amembeba kwenye mabega, amekuja naye msikitini. Haya, fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaswali, yani akatuswalisha. Wa hiya ala atiqihi, yani Mtume amekuja, si yule mtoto amekaa naye hapa. Allah istau liswala, mtasema ustadhi leo umezitia. Yani mimi nije na mtoto wangu hapa niingie stau na mtoto, basi ustadhi simweke chini. Ha, mtoto yuko juu, mwacheni hapa hapa. Allahu akbar, na mtoto yuko kwenye mabega ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala si mtoto tu, masala mtoto mwenyewe ni mtoto aina gani? Wa kike. Na kwa nini we wa kike? Kwa sababu Waarabu ilikuwa hawawapendi, ni aibu mtu kutangaza mtoto wa kike. Mimi nikaja naye msikitini na nikawaswalisha watu na mtoto wa kike, yani mumuone ni kama na mdisplay. Maana ningembeba hapa, wengine wangekuwa wafanya nini? Wajua nyumba ya Mtume nikusawirishie mimi. Umeona huu msikiti? Pale kulikuwa kuna mlango, ndio nyumbani kwa Mtume swalla sallam. Yaani akitoka hutoka pale par, haji kuingia mlangoni, pale par akaja tu. Hata Bilali alikuwa akiwa tayari huja. Haya, swala. Mtume swalla sallam huinuka akaja zake msikitini. Sasa amekuja naye mumuone. Watu wakaona atamtukua mtoto afanye nini? Mweke chini. Ha, huyu si kuwekwa chini. Huyu leo atabaki hapa hapa. Akaswali. Asema akitaka kurukuu humtoa ule mtoto akamweka, akarukuu, akasujudu. Akimaliza humtukua akamrudisha tena hapa. Ya salam. Mtoto ameanza kuswali naye yuko kwenye mabega. Wewe anza wewe kuswali, mtoto aje kupandia uangalie.
Kama humpigi kwato kama tiga ule, umeona ule tiga arushavo? La. Sasa wewe fikiria mtoto kama huyu, ni kweli ukitaka kutoka hatakukimbilia? Sasa wewe fikiria huyu mtoto ikiwa yuambeba ndani ya swala, akiwa nyumbani wamfanya vipi? Nipeni jibu. Ikiwa mtoto ameweza kumbeba ndani ya swala, akiwa nyumbani kweli huyu atakaa bila mtoto? Ina maana watoto wakimparaga sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wasallam, bakhti yao wallahi. Leo kuna wazazi hapa hawajui kuguswa na watoto wao, hawaguswi wao, haziguswi nguo zao. Wewe bwekewe nguo zimepigwa pasi pale, mtoto tu aje azishike, angalia hiyo balaa. We korofi wahid, hata hizo nguo. He, muate azitatue. Watoto wengi kuna watu hapa hukwambia mimi watoto wangu hanikimbilii, sababu wewe huwakataza. Mtoto akikujia mwate aje rojo rojo, chafu chafu, dedi, mwate si nguo tu, badilisha. Usivunje hisia za mtoto, wallahi utakuja juta. Usivunje. Siku ya pili utamuita mami, come here. Aje tena. Wajua watoto kwa kufahamu hutushinda sisi. Watoto kwa kufahamu hutushinda sisi. Yaani hisia zao ziko kali sana. Pale wewe kila ukija, kwa wapi huyu? Wapi? Baby, sijui muni, sijui lile jina uliitalo wewe. Na yeye atatoka mbio, huko mbio. Wallahi kuna klipu nimeiona ya wale maaskari wa kijeshi wa Kiamerika waliokuwa safarini, wakirudi vipi wale watoto huwakimbilia. Ni watu hawana dini, yani si Waislamu, lakini namna gani wamewapa concentration yao juu ya watoto. Mtu ameenda safari, akirudi ule mtoto akimuona mwanzo haamini kwa kile kilio. We ndoa.